Mnamisiana, mnamisi mwenzako na huko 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 huko. Sasa tunapokutana hivi ni furaha na tunaadhimisha pamoja, tunakumbusha enzi, tunakuwa pamoja tena na inatia moyo. Na tena tuko katika tukio hili muhimu la kuadhimisha miaka 10 ya parokia ya Mtakatifu Ambrose Tagaste ambayo inaongozwa na Waagustiniani hawa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwa nami katika adhimisho hili. Asante sana. Tagaste sio kwamba kama ulivyosema mimi si mgeni. Nakumbuka nilipoingia Tagaste mwaka 2015 mwezi wa 12, misa yangu ya kwanza ilikuwa ni Jumapili au Dominika ya 4 ya Majilio. Ndio nilipoadhimisha misa ya kwanza hapa na kushika usukani. Na wakati nashika usukani, kumbukeni kwamba nilikuwa lengo langu tupite kwenye njia inayotuelekeza kwenye ukamilifu. Kwa tuangalie maisha yetu kama binadamu na hivyo tujitambue kama binadamu, kwa sababu hawa ambao ni wafuasi wa Yesu si malaika, ni binadamu. Kwa sababu hiyo tujitambue kwanza kama binadamu. Hawa waliobatizwa binadamu hawa ambao inabidi wajitahidi sasa kumkimbilia Yesu. Wametangulia Galilaya, sio watembee tembee, wakimbie wamkute kule, ameshatangulia. Hatuwezi kuwa goigoi, inabidi tukimbie tufike Galilaya. Kwa hiyo yote haya tuliangalia kwa makini na tukaangalia maendeleo ya parokia yetu kwamba kama kanisa ni mwili na roho, kwa sababu sisi ni wanakanisa na ni mwili wa Yesu na ni wanaparokia wa Tagaste. Kwa tufanye nini? Kwa hiyo inabidi tukazane. Kwa hiyo maendeleo ya kanisa letu la Mtakatifu Ambrose Tagaste. Kama mnakumbuka, kulikuwa na kizaazaa siku ya Noeli hapa, nikasema ninyi watu, mimi nashangaa mmebeba, kulikuwa na vinani vyenu fulani vya chuma. Alafu mimi nafikiri kuna vipaji hamna, alafu ni Noeli, nyinyi watu nyinyi, mimi naenda kula nini? Nimeandaa sherehe yenu huko, mimi sina, naenda kula nini? Sasa tunaanza mchango hapa. Tulichangia lakini kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii. Mnaiona imekamilika? Hongereni. Pamoja na hayo watu wakawa wanachelewa kuja kusali hapa. Tena kumbuka wakati fulani unakaa hapo unamuona mmoja anaongea kwa simu hapa anakuja amechelewa. Sema oh, tuone waliochelewa wafike mbele. 10,000 kwa ajili ya ujenzi. Walilipa watu 10,000 kwa ajili ya ujenzi waliochelewa. Na nakumbuka wakati akasema hakuna kuingia mlango huu kama umechelewa. Kwa hiyo jumuiya ya zamu ikawaingiza watu siku moja hivyo. Dokta mama Profesa Dubi alikuwepo wakati wa haya, wewe ni mfano, yeye alikuwa makamu mwenyekiti, akasema wewe waliturujia, kwa hiyo wewe na wote hawa wanajumuiya kulipa kwa ajili ya ujenzi. Tulikwenda kule, lakini mliona kama ni shida, lakini mliona matokeo. Tuwahi kanisani tuweze kuanza pamoja misa takatifu, tujikabidhi mwa Utatu Mtakatifu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tunaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwa Utatu Mtakatifu, ambapo tumeumbwa kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tuanze pamoja, kama sema amina, sio mwingine hayupo. Kwa hiyo ndio maana ibidi tufanye hivi. Na kwenye jumuiya huko nikasema kwamba hawa jamaa watasema wanakuja kwa gari yako, unawahi, ndio maana unawahi. Sasa naenda kwa mguu kutoka hapa. Kwa wengine wanasema saa 12 wanaanza. Sasa 11 kamili naamka. Najiandaa saa 11:30 naondoka. Wakati wa kukoa na majambazi nafurahi sikuwahi kuvamiwa. Wanafika kwenye jumuiya hiyo na huko umechelewa.
Mnachelewa. Kwa lengo lilikuwa ni kuamshana tuweze kutambua wajibu wetu na imani yetu na tuweze kuishi inavyotakiwa. Na nyie kwaya mlizubazuba wakati fulani kaamshana sana, sasa naonekana sijui kama mko salama tu bado. Naona wakati nilijua kabisa mtakuwa mmeandaa na albamu nyingine, ndio maana nilikuwa nawauliza tulienda mpaka Kibosho nyinyi. Sasa yameisha ya Kibosho bado mko kwenye nani ile, ndio maana niwatania. Njoni kwangu niwafundishe mapendo. Kwani mnao ule ile mmelala. Kama ni ile ile bado mmelala. Mtakatifu Agustini, Mtakatifu Paulo wa pili sijui. Sikuzishika sana nyimbo zenu, lakini hawa jamaa wameshika ile album. Lengo langu kwamba ninyi mnapoimba mnainjilisha, na katika kuinjilisha huko vile vile mnaitangaza parokia yenu. Wakisema Mtakatifu Agustino, kwaya Mtakatifu Agustino, parokia Mtakatifu Ambrosi Tagaste, tunaelewa. Kumbe iko wapi? Watu wanataka waje waone iko wapi wanaoimba hii. Kwa hiyo kama mrudi nyuma, wito huu kazane mwende mbele. Na tunapoadhimisha miaka 10 ya parokia, ndio tunakumbuka kutoka huko nyuma. Nakumbuka wakati kuna kanisa lenu pale nje la Makuti, lile kanisa lile alikuja mwadhama akafungua kigango hicho jioni Jumamosi, tarehe ametaja mwenyekiti, na Jumapili yake na mimi nikaja kuadhimisha misa ya kwanza kama wana kigango hapo. Naikumbuka sana hiyo tarehe. Nakumbuka sadaka yenu ya siku ile ilikuwa kama sikosei shilingi 80,000, wakati wa kubwa Tukawaambia mwendo uende hivi hivi, na mwadhama aliwaambia kigango kinazinduliwa na paroko, lakini na askofu mkuu nimemzindua hiki, yaani mharakishe sana muwe parokia, na mjitahidi mkawa parokia. Na mlipokuwa parokia mwaka 2013 ndio leo hii mnaadhimisha miaka 10 ya parokia yenu ya Mtakatifu Ambrosi Tagaste. Sasa mna mambo mengi ya kufanya, mambo mengi sana, na hata nyumba yenu bado haijakamilika. Nilikuwa namtania mwenyekiti pale. Sasa mwenyekiti, wewe unakaa kwenye viti vya kawaida, inaonekana sasa makochi haya hayatoshi, kwa hiyo furniture hazitoshi kule. Nikiangalia pale nje ya mapadre, pale nyumba ya mapadre, mvua ikinyesha wanakanyaga matope bado. Kaangalia njia yetu hii, nikaona sasa afadhali haijanyesha sasa, wewe ungekiona cha moto hapa bado. Nikiangalia huku mlikuwa mnategemea mjenge retaining wall, kwa sababu kanisa letu lilikuwa linaanza kuvutwa vile, linaanza kuonyesha mipasuko, kama ilibidi mjenge retaining wall huku, bado. Kwa mna mambo Ukiangalia pale nje, nakumbuka tulimwaga zege ile, bado lile lile. Mnahitajika kuweka paving na kufanya paving pale, mnayo kazi bado, na mambo mengi. Kuboresha barabara yetu hiyo bado. Nani atakayefanya? Eti anatangaza, nani atafanya? Alikuwa ananidokeza mwenyekiti, anasema kwamba mna mpango wa kufanya hivyo, na square mita moja ya hizo paving hizo akasema kwamba ni 35. Square mita moja tu 35,000. Hata mkiniangalia usoni ndio mambo yako hivyo dunia ya leo. Na tena nafurahi mnaniangalia usoni, wengine mnaangalia chini. Kwa hiyo mnayo kazi. Kwa hiyo mnapoadhimisha miaka 10 mnaangalia mbele.
Kazi zote hizo zifanyike. Huyo jamaa huyo aliyekuwa anaongea huyo paroko wenu mwishoni huyo. Paroko wenu huyo, si ndio? Au mmemsahau? Tusije tukasikia kwamba ana bibi. Sasa nifanye nini? Angalia na kanyaga matope, nikienda huku nafanya hivi. Sasa kwamba nyinyi wanatagaste vipi nyinyi? Ninyi ndio mnafanya afanye utume vizuri, si ndio hivyo jamani? Akitoka pale sio tena apite mpaka huku. Wakati ule kulikuwa na plani ya kuweka kadaraja hapo, bado. Ila akitoka pale aje sakristia, bado. Si ndio hivyo jamani? Ninyi ni wazazi wake, si ndio hivyo? Shirika limewakabidhi, kwanza limemkabidhi askofu mkuu, askofu mkuu akawakabidhi nyinyi, si ndio hivyo? Maanake shirika lilisema huyu mtoto bwana, wewe mtoto wetu huyu Mhashamu Baba Askofu tunampendekeza kwako awe paroko wa parokia ya Mtakatifu Ambrose Tagaste. Mhashamu Baba Askofu mkuu akasema kwa kumuona alivyo napokea. Akamwandikia barua, sasa na kuteua rasmi kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Ambrose Tagaste. Yule jamaa yule. Kwa hiyo sasa anapokabidhiwa kwenu awe mchungaji wenu mkuu wa parokia yenu hii, amwakilishe Mhashamu Baba Askofu mkuu. Maanake ninyi ndio wa kumpa moyo, ninyi ndio wa kuwa karibu naye, ila siwaze sana tufanye nini, na ninyi ndio wa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Hata yeye mwenyewe anakula vizuri, lakini nikimwangalia hajakonda. Kwa hiyo hongereni. Angekuwa amekonda tungekuwa na wasiwasi, lakini wengine wananiangalia mimi nimepungua, nasema kazi nyingi hamna, ni mimi nimeamua. Sio mkaanza kusema kwamba amekonda huyo, mnaniangalia usoni kwamba amekonda. Hamna. Mimi nimeamua tu niwe hivi. Sawa jamani, si kwa sababu ya kazi. Kazi tunapokea tunaenda nazo mbele. Kwa hiyo ninyi ni wazazi wake, na muonyeshe ushirikiano naye na mfanye maendeleo zaidi na zaidi, na muweze kumaliza paving. Nitakapokuja tena nadhani mtakuwa mmemaliza, si ndio hivyo jamani? Ni kweli? Mpaka lini? Nije lini? Miaka mitatu ijayo? Mwishoni mwa mwaka? Mwishoni mwa mwaka? Nije mwishoni mwa mwaka? Nije Christmas? Nitakuja paving, nitakuta paving tayari. Wanatagaste naona amjibu vizuri. Nije Christmas? Nitakuta paving tayari? Mna uhakika? Watoto ninyi tena mmekataa Utatu Mtakatifu, alafu ndio wa kwanza kusema ndio. Haya jamani, kwa hiyo paroko wenu akiona paving imeisha anaweza kawaisha kubuku Christmas. Lakini kama paving imefanya nini jamani? Ili tuje kwa ajili ya kushukuru Mungu. Sawa? Nadhani tumeelewana hiyo. Kabla ya Christmas itakuwa tayari. Kwa hiyo baba paroko wameahidi hivyo. Watakuja kubuku kabla ya Noeli hiyo. Na jambo lingine, ninamshukuru Mungu kwa kazi kubwa wanayofanya mapadre wa Augustiniani katika eneo hili. Na vile vile ninyi mmeshakuwa na dekania mpya, sio? Inaitwaje tena? Dekania ya Mtakatifu nani? Elezea mtoto Yesu. Manake Mafurunza si ndio mama yenu, sio? Sasa tukiangalia parokia ambazo ni mama yao ni Mafurunza ni Temboni, Rita pamoja na wajukuu wake, Singwa. Mavurunza yenyewe ambayo ni mama Tagaste. Ziko ngapi? Matosa. Ya ngapi hiyo? Naona za dekania moja. Kwa hiyo ambazo ni mpya ni Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu wapi? Mbezi mwisho. Alafu nyingine Bikira Maria hapa Goba Matosa. Hizo ndio mpya. Kwa hiyo zingine zote hizi nazunguka mle mle, ni wanandugu hao. Sawa jamani. Alafu sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu akasema eneo lako lingine la huduma na kukabidhi dekania ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Mavurunzi. Kwa hiyo eneo hili tena limekuwa eneo langu tena la kichungaji. Kwa hiyo ni dekania yangu ya sita. Naona nina Mtakatifu Yosefu, nina Kigamboni, nina Ukonga, nina Segerea, nina Pugu, nina Mavurunzi. Kwa sita. Kwa hiyo nitakuwa natega masikio nini kinaendelea Tagaste, nini kinaendelea Matosa, nini kinaendelea kote huku. Bahati nzuri si mgeni, nitakuwa mgeni walau parokia hii ambayo sijawahi kwenda, lakini Teresa Mtoto Yesu sio mgeni. Hiyo nyingine bado sijawahi kwenda, ni moja. Kwa saba zote nazifahamu vizuri, nazifahamu fika. Kwa hiyo jamani, naomba kweli tujitume na tuendelee mbele. Lakini lingine la mwisho, malezi. Malezi kwa watoto. Jamani, malezi kwa watoto. Mambo ya ajabu yanatokea katika ulimwengu huu, katika mitaa yetu. Tunapowaacha watoto hawa, hatui karibu nao, tunawapoteza. Hivi mmesikia kwamba saa hizi kuna ushoga umetapakaa? Mmesikia? Sasa ni nini hiyo? Tumeshituka? Hatujashituka kwamba malezi tumeteleza? Jamani, tulee watoto wetu vizuri. Na malezi bora ya mtoto ni mtoto wa kike ajitambue kwamba ni mtoto wa kike, na mtoto wa kiume ajitambue kwamba ni mtoto wa kiume, na si vinginevyo. Sio mtoto wa kiume ajitambue kama mtoto wa kike, na sio mtoto wa kike ajitambue kama mtoto wa kiume. Na vile vile tutamadunishe tunu bora za mila zetu, hasa malezi, malezi shirikishi. Aliye na umri wa mzazi ajue kwamba na wajibu wa malezi kwa watoto. Tuache ubinafsi, unatumaliza. Nawaomba sana. Kwa hiyo tujitahidi sana hilo eneo. Na vile vile kwanza niwape pole sana kwa misiba mbalimbali inayotokea katika parokia hii, na kwa namna ya pekee mimi niliweka nia hiyo kuwaombea wanaparokia marehemu wa parokia yetu hii ya Mtakatifu Ambrosi. Wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu, lakini Mungu anawapumzisha. Raha ya milele uwape, ee Bwana, wapumzike kwa amani. Tunawashukuru vile vile wale ambao walikuwa ni viongozi wa kwanza. Nakumbuka nilikuwa nawatania nikiwa Temboni wakati huo, mnapandishwa hadhi toka Kigango, mlikuwa viongozi wa Kigango, mnakuwa viongozi wa parokia. Nimemwona aliyekuwa mwenyekiti wakati huo alikuwa ndugu Wano, Hebu njoo hapo mbele. Uongozi ule mfike mbele, waliokuwa kwanza hapo. Kamati tendaji ya kwanza wakiwa Kigango ilipotangaza parokia mwaka 2013.
Karibu jamani hapa. Wewe ni mwana mdogo wa Joyce? Mbona sijamwona naimba? Au ameacha kwaya? Wengine hawapo. Jamani, tuwapongeze. Ndio walikuwa viongozi wakati huo. Nakumbuka tulikuwa nawatania hapa, nawaambia tulikuwa tumekaa kwenye nyumba ile, nisimamishe naye mfadhili wetu mkuu Baba Shah, nakuomba uje mbele na wewe. Uje hapa mbele hapa. Na hawa jamaa walikuwa wanaimba paroko, alafu kuna mkuu wa konventi yuko wapi? Mama Shah yuko? Mkuu wa konventi yule. Yeye alikuwa anaimba paroko. Alafu yeye ndio mama mkuu wa konventi. Jamani, tuwapongeze hawa, walikuwa wametufadhili kwa muda mrefu sana. Mara ya kwanza tukawadanganya kwa sababu kwa miaka miwili tutakuwa tumeingia kwenye nyumba mpya. Wapi? Lakini bado walituvumilia. Tumesema kwamba tumezindua kwa mara ya kwanza nyumba yetu hii mwaka 2021, 21. Na tuliingia kwenye nyumba yao mwaka 2013 mpaka 2021. Miaka mingapi jamani? Ya kutosha eh? Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza. Na bado mimi naendelea kuongea, unataka kuingilia viwango. Na wakati nafika Tagaste nilimkuta Baba Shayo ndio mwenyekiti wa ujenzi. Wakati wote nilikuwa natafuta sasa, yuko wapi mwenyekiti wa ujenzi? Simuoni. Mwenyekiti wa ujenzi yuko wapi? Baadaye tu ajijie mwenyewe kule kule nyumbani, bwana ndio mwenyekiti wa ujenzi nilikuwa hivi, lakini 1 2 3 ndio maana 1 2 3. Kaanza kutengeneza upya. Na Mzee Mwakajira, nakuomba huku mbele, ulikuwa umerudi nyuma, tukasema kwamba nani unaanza upya. Mwenyekiti wa ujenzi Inamzangalila sijui kama wako huko, injinia hayupo. Kamati ile ya ujenzi ya kwako, Rama yupo, shemeji yangu Rama hayupo. Alafu Masonda, eti Masonda Nitaka sichanganya, sije kukutaja mtu kama waliokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kumbe wewe ni kamwene tu. Wale jamaa walikuwa wakati huo kwenye ujenzi. Kuna mwingine wa ujenzi? Kamati yako. Profesa Duli. Profesa Duli nimekuona. Uje. Aha. Hata Mwenge. Mwenge mbona shaka shaka? Wewe unajua wewe ulikuwa wa kwanza kuunda grupu la Tagaste. Nakumbuka tuliundia pale kwenye mkutano fulani pale. Wewe ndio uliunda. Nakumbuka. Na mwingine alikuwa? Basi wakati ule bwana, hawa jamaa hawa ndio walikuwa wanaendesha gurudumu hili. Nakumbuka ilifika kipindi hatulali Jumapili mchana. Baada ya misa tunaenda nyumbani tunakula, tunarudi kwenye vikao. Kwa tunakutania kwenye ofisi kwetu hapo hapo. Kwa ajili ya vikao, tufanye nini, tuendelee wapi, tufanye nini, nini kimerudi, nini kimefanyeje, kwa nini watu waende kwenye jumuiya, kwa nini nani anagoma, kwa nini anafanya hivi, vyote kama hivyo. Tukasema kwamba kwa sababu parokia ya Mrosi haina kigango sasa, tunasema ni parokiani. Wakati ilikuwa makosa ya kigango, lakini parokiani si kigango mama tena.
Kanda zionekane kama vigango, sio kama ziko. Tuliziona tukasema kama zile kama vigango kanda. Kwa hiyo tukaanzisha mifuko ya vigango ya kanda hizo nini na nini. Kwa hiyo jamani, nawashukuru tunapomshukuru Mungu siku ya leo, naomba tu niwakumbuke hivi, kwa sababu nilikuwa na ninyi katika wakati fulani tukifanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya parokia hii. Oh, nawashukuru sana kwa yote mlioyafanya. Hongereni sana. Mungu awabariki. Na naomba ushirikiano uendelee kwa ajili ya kufanya yale yaliyopo. Tuone paving. Nimesema mwezi wa 12, kwa hiyo nawaangalia ninyi. Mwezi wa 12 Christmas tuingie kwenye paving, tembee kwa mguu, sichafue viatu kutoka kule. Sawa jamani. Nawashukuru sana, asanteni. Na ninyi muendelee, bila shaka paroko huko pale pale. Na umama mkuu wa konventi uko pale pale. Tunatakia sisi bila shaka kule kuna konventi bado. Kila la heri. Mungu awabariki kwa yote mliotufadhili kwa ajili ya nyumba ile, manake ilikuwa muda mrefu sana. Kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu kwa kanisa mpaka tukafikia kwenye nyumba hii. Mungu awabariki sana. Na katika viongozi walioongoza huko nyuma ndio tumempoteza baba yetu Kimaro, sio? Apumzike kwa amani. Mama Borora apumzike kwa amani. Mwingine nani? Ni hao wawili, sio? Ambao walau nawakumbuka. Nakumbuka jitihada zile za kujenga kanisa hili liishe tuweze kuwa parokia, na Kimaro wakati alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, na nilipohamia hapa ndiye alikuwa mwenyekiti wakati huo. Na tunawashukuru kina Mwenge. Mwenge, wewe uliahidi kwamba utakuwa unapeleka bia nusu kreti kila mwezi kwa mapadri, si kama inaendelea? Uliahidi hivyo. Naona ikumbuka kama iendelei, sijajua kama ulienda kuvunja lini ahadi hiyo, lakini ulisema kila mwezi nusu kreti inaenda kwa mapadre. Sijui Mwenge, taangalia mwenyewe kama bado au kama umeanza, basi na mimi nitajulishwa baadaye ili niweze kujua hilo. Tuwashukuru masista wa Mtakatifu Anna kwa kwanza kwa uwepo katika parokia hii, mnakuwa chache na ninyi nawaomba mbele hapa, na kuna masista wengine nimeona si ni wa SS, sio? Naomba mje hapa, na mko parokia hii, naomba mfike mbele. Jamani, samahani, naendelea tu, tusinani. Mmechoka? Miaka 10 ya parokia nyie mkuanza na kauli mbiu nyie, na washtukia. Hamkuwa na kauli mbiu, mmeanza leo hii. Nimewashtukia mimi. Tunawashukuru masista hawa wa Mtakatifu Anna, walikuwa wa kwanza kuingia maeneo haya, walikuwa na kama Burunza mara ya kwanza, baadaye wakajenga nyumba yao hapa, baadaye wamejenga shule hapa, wamekuwa chachu ya maendeleo katika eneo letu la parokia yetu ya Mtakatifu Ambrosi Tagaste. Asante sana masista. Na hawa masista hawa, ninyi mko wapi? Mko wapi sasa? Ana zati. Tunawashukuru kwa uwepo wenu katika parokia yetu hii. Mnapoonekana onekana hapa, mtaweza kuinua miito. Siku nyingine mwe mnatangaza mashirika yenu hapa. Ieleweke. Sawa eh? Asanteni sana. Mungu awabariki. Pamoja nami nimekuja na sista wa shirika la mabinti wa Yetu wa Usambara, Sister Otilia Mwanyelo, naomba usimame uwasalimie watu. Yesu tuko naye kule kwenye jumuiya yetu hiyo ya Masaka. Na Joseph Baruti, bila yeye tusingefika hapa. Yule jamani, nawashukuru sana kwa yote. Mama Mbuna Adelina, yeye yuko ng'ambo ya mto ule Mbezi ule. Mtakatifu Yohane Mbatizaji bado au umegawiwa kwenye Sabuni au Mbatizaji? Mimi nasema jumuiya yako wewe bado ni Yohane Mbatizaji. Umeanza Stefano eh? Kwa mna zawadi yangu baadaye. Sasa wewe ukachukua tu jina langu kirahisi. Na nakumbuka kwenye moyo mtakatifu wa Yesu nilikuwa nawasema sana jamaa. Kuna mama Msimbe yuko wapi hapa nimemwona? Naona bado anakuwa kijana, anapozeeka anakuwa kijana. Moyo mtakatifu wa Yesu. Caritas nimemwona hapa. Caritas yule kule. Nimeona Wabukundi ni makamu mwenyekiti wa parokia, lakini alikuwa kwenye moyo mtakatifu wa Yesu huyo mwenyekiti. Si mpaka leo ni mwenyekiti. Umemwachia nani? Maana moyo mtakatifu wa Yesu hapa tulishikana vikali kweli hapa. Haya, kamati tendaji mnaoongoza saa hizi naomba mfike mbele. Naona naongea kwa mbali mno. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina. Ndio mnaanza eh? Ndio, lakini ni wateule. Wateule nyinyi njoo mbele. Wasaidizi. Na wasaidizi wote ambao wamechaguliwa kwa ajili hiyo waje mbele. Hujachaguliwa? Mwenyekiti wa Moyo Mtakatifu wa Yesu ni nani? Wewe nimekuita kwa ajili hiyo pia. Jamani, tunawapongeza kwa kuwa wateule, kumbe hatimaye nayo yameingia. Kwa hiyo paroko utaongezeka zaidi, tutakuwa karibu na paroko mwenyewe, na yeye si mpya, yeye amerudi, hata wewe si mpya. Kwa hiyo jamani, karibuni katika gurudumu hili. Teni hizo mmesikia, mtakapoapishwa taanza mara moja na michango hiyo iendelee. Na Wabukundi sio kwamba amemaliza. Unapomaliza unakuwa wewe mshauri mkuu, na kwa sababu hiyo utakuwa bega kwa bega na hawa. Unajua kwa nini? Ufahamu? Mzee Mkamati na kuomba mbele. Haya. Ni washauri. Na Profesa Ndubi wamekwambia wewe ni mshauri moja kwa moja. Mzee Mkamati amekuwa mshauri wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaposema utakuwa mshauri, naelewa maana yake. Imeeleweka? Sawa. Huyu baba huyu amekuwa mshauri muda mrefu sana. Na akiwa Makuza alikuwa katibu. Mara ya kwanza anaingia Makuza, amepata tu padre, aliongea Kinyakyusa. Na sababu jamaa anaongea Kinyakyusa, amepata wapi huyu? Kumbe mke wake alikuwa Mnyakyusa, na wakati anafika alikuwepo mama. Kwa hiyo kwenye mazishi ya mama nilikuwepo mimi pale, wakati naye niko Magugu. Kwa hiyo amekuwa mshauri Wa ametaja walei pesa. Kwa hiyo ndio maana ninaposema nitakuwa mshauri, muangalie huko. Hata utapata kitu. Sikuhitaji kwamba nitangaze. Asante sana jamani. Mungu awabariki. Vyama vya mitume na wote tunaomba ushirikiano wenu kwa ajili ya kuendeleza parokia hii. Naomba tusilale. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa nawaambia jamani, Wakristo mnapokuwa nyumbani kwenu muonyeshe kwa mko nyumbani, sio mgeni anachangamka kuliko wewe ambaye ni mwenyeji. Sasa tusifu Yesu Kristo. Na kama unataka kukimbia, sasa furahia milele, amina, niko nyumbani. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Bwana awe nanyi
Awe rohoni mwako.
hata na yenyewe naitoa kwa sio vizuri. Kama mjisikie nyumbani na muonyeshe umiliki wa parokia yenu na malezi kwa watoto, mshirikiane pamoja, muwalinde hao. Leo mama kanisa anasisitiza ulinzi wa mtoto, tulinde watoto wetu. Sawa jamani? Oh, niwatakie yote mema, maadhimisho mema ya miaka 10. Tunatathmini tulikotoka, tulipo sasa, tunakoelekea mbele, majukumu yetu ipasavyo. Wanakwaya, msizembee, msilete visingizio. Ni wito huo, utakuja kuulizwa sauti hizo mlizo nazo. Sasa umeitwa basi ishi. Sio sijui mimi nachelewa, sio wapi, sijui na nini, kwani hamjui siku gani mnafanya mazoezi? Mnafahamu? Na nyinyi muonyeshe umiliki wa kwaya, yaani uone uchungu. Unapoona kwaya yako inalega lega, uone uchungu. Kwa hiyo sasa kama wewe unaona sawa, bora liende na njoni kwangu ndio mkute mapendo, unaona sawa tu, wala si vizuri. Najua tu mwenyekiti nani, mwalimu wenu atakuwa analia kila siku, yeye alikuwa analia wakati ule, ikabidi tuingilie kati. Sasa jamani, mjue kama mmekuwa kati ya wakongwe, parokia ziko 150. Nyie mlikuwa wa 70 na ngapi? Sasa mkiwa mnaishi kama parokia ya 150, mmezeeka kabla ya wakati. Na muweze kuangalia kwamba sasa ninyi ni watu wazima. Na kwa sababu hiyo imba jamani, imba ujue kabisa kwamba ni kwaya Mtakatifu Agustino Tagaste, kwaya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Tagaste, sio kichochoroni. Sawa jamani? Muonyeshe umiliki. Yaani kila mtu awe na hati miliki ya kwaya hiyo, aone uchungu. Sawa jamani? Na wafahamu, ndio maana nasema yote hayo, kwa sababu kianza visingizio vingi sana. Nimechelewa, si niko wapi, si nini nini nini, hapana, haiwezekani. Nawatakia yote mema, Mungu awabariki. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Eneo hili ni familia ya Mzee Chilipweli. Kwa hiyo akifika huku kutoka Mafia atajua nimeenda nyumbani kwa Mzee Chilipweli huyo. Na kwa sababu hiyo parokia yake ni Mavuruza, huyo hapa. Hata wakati anapata ushemasi, familia yake ilikuwepo pale na mama yake alikuja. Yaani cha ajabu, mama yake bado ni Muislamu. Hata yeye mwenyewe ana jina la Kiislamu. Hebu jina lako la Kiislamu tena nani? Basi. Hassan. Ila baba yake ndiye alikuwa Mkatoliki. Lakini apumzike kwa amani. Apumzike kwa amani. Ametuachia zawadi ya huyu ambaye sasa ni shemasi na ametangaza visiwa vya Mafia amekuwa shemasi wa kwanza, na tunamwombea awe padre wa kwanza toka Mafia katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Na yote haya yanaonyesha kabisa kwamba utume kule Mafia si bure. Mtoto mtakatifu anaenda kila mwaka, kila wakati kule kuinjilisha si bure. Tunaona matunda yake. Sasa mmoja Baba Askofu Mkuu amempangia karibu na nyumbani kwake, amempangia parokia Mtakatifu Monica Matosa ambaye ni mtoto wenu.
Kwa Matosa ni mtoto wenu na huko anafanya kazi hapa, kwa hiyo anapoelekea katika upande wake muwe mnamfikiria kwamba atahitaji misa ya shukrani, atahitaji nini na nini, tumpe nini. Kwa sababu kashangaa kuja kusema ngoja nikawasalimie ndugu zangu Tagaste. Sawa jamani? Na ndio maana leo amekuja hapa kwa ajili ya misa hii, anajua nimekuja nyumbani kwa wazazi. Sawa jamani? Asante sana. Paroko ana neno.
Basi baada ya baraka tutakuwa na picha mapadre na shemasi, na vile vile tutakuwa na picha hapa kamati tendaji ile iliyekuwa madarakani na ile ambayo teule, tutakuwa na picha pamoja, na mwisho tutakuwa na picha na mtoto mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwisho kabisa na wanakwaya. Na wanakwaya tutakuwa pamoja hapa kupiga picha ukumbusho.
Sasa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu wa faraja yote azipange siku zenu katika amani yake na awajalie mapaji ya baraka yake. Awaepushe daima na mahangaiko yote na kuithibitisha mioyo yenu katika upendo wake. Na awajaze mapaji ya imani, matumaini na mapendo, ili mpate kuishi maisha haya mkiwa na juhudi katika kazi na mfike kwa furaha katika uzima wa milele.